Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, robo ya tatu mwaka 2025 inazungumzia kuhusu kitabu cha Kutoka, na somo hili ambalo ni la 11 linatufunza kuhusu uasi na maombezi. Uasi na maombezi. Leo Jumanne tuzungumzie kuhusu kujiharibu nafsi zao, kujiharibu nafsi zao. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo nitakualika kusoma kwenye Kutoka 32:7-8 na tuangalie kwa nini Mungu alimrudisha Musa katika kambi ya Israeli. Unadhani ni kwa nini? Soma Biblia utapata jibu, na karibuni tunapobarikiwa pamoja. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kilichosukuma Mungu ni kile ambacho tunapata kwenye mstari wa 7. Inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka, kwa sababu watu wako uliowatoa kutoka Misri wameharibika na wamejifanyizia sanamu. Na Mungu akamwambia Musa, rudi. Musa akarudi na akaenda akawakuta hakika walikuwa wameabudu sanamu, wametengeneza ndama ya dhahabu na wameanza kuiabudu, wamefanya sherehe, wameanza kusema ya kwamba eti hayo ndio ikawatoa Misri na kuwafikisha mahali walipo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utakumbuka kwamba kuinama mbele ya sanamu, hata ikiwa ikimwakilisha pengine Mungu mwenyewe ama Kristo ama watakatifu wake, ni kutotii sheria ya Mungu kulingana na Kutoka 20:3-6, hapo ikikataza ikisema usiwe na miungu mingine ila mimi, na usijifanyizie pia sanamu ya kuchonga, hata kama ni mfano wa Mungu. Na kwa hiyo kuingia katika dhambi hii ni kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi sisi tunajiuliza, tunasema mbona hao watu Mungu alikuwa amewatendea mema kwa muda mrefu, walikuwa wamemuona, anawapatia chakula siku baada ya siku, wakosiwa na maji anawapea, anajibia kwa mahitaji yao. Kwa nini walifanya hivyo? Mara nyingi pia tunashangaa kwa nini waumini wa zamani walikuwa wajinga na wasioweza kusahihishwa walipojishughulisha katika kuabudu sanamu tofauti tofauti zilizotengenezwa na wanadamu. Tunajiuliza ni kwa nini? Sasa swali lipo, je, ingalikuwa sisi tuliokuwa kwa ule muda, je, tusingaliabudu pia sanamu? Ama sanamu za siku hizi ni za aina gani? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ibada ya sanamu ya karne yetu hii ya 21 ni nini? Ibada ya sanamu ni kuabudu kitu ambacho kinachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Kukiwa kumekuwa kitu ambacho kimechukua nafasi ambayo Mungu ndiye anahitajika kuwa nayo, hiyo ni sanamu. Sanamu ni kitu chochote kinachokamata mawazo yetu, kinachokamata upendo wetu, kinachokamata wakati, kinachokamata akili kuliko Mungu, na ambacho kinatumikisha mawazo yetu. Na hapo utaweza kuelewa ya pamoja nami ya kwamba tunaabudu hizo sanamu, na baadhi ya sanamu tunazoziabudu tunaweza kutengeneza orodha yazo, kila mtu kulingana kile ambacho kimepata nafasi ya kwanza katika maisha yake kuliko Mungu. Sijui mara ngapi unasoma Biblia, sijui mara ngapi unamuomba Mungu, sijui mara ngapi umempatia Mungu nafasi ya kwanza, lakini unajua kile ambacho kimepata nafasi ya kwanza zaidi katika maisha yako kuliko hata Mungu. Pengine inaweza kuwa ni kiburi kimekamata nafasi ya kwanza katika maisha yako, ama pengine ni pesa, kutafuta pesa. Siku hizi watu wamependa sana kusoma kuhusu education financiere na motivation, entrepreneuriat. Wanapenda kazi sana na kutafuta pesa kuliko hata jinsi wanavyopenda kumtafuta Mungu. Hiyo unaweza kuifanya, ni kizuri kutafuta pesa, lakini ikikamata nafasi ya kwanza kuliko ya Mungu, hapo utakuwa umekuwa na sanamu. Kuna wengine ambao wanatafuta nguvu. Nguvu imekuwa sanamu katika maisha yao. Wanafanya mazoezi ya siku baada ya siku wakitafuta nguvu, na hana muda na Mungu, amepatia mazoezi nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Kuna wengine hata ngono, wengine chakula, kazi, mitandao hata ya kijamii. Chakula ndio nafasi ya kwanza kwake, kipaumbele. Mitandao ya kijamii anashindia TikTok kuanza asubuhi mpaka usiku, hana muda na Mungu, hana muda wa maombi. Wewe ama mimi ni sawa sawa na wale watu ambao waliabudu sanamu. Sanamu kwa wakati wao wakaiabudu na wakaonekana kuwa wabaya, wakamchukiza Mungu. Hivyo hivyo Mungu anatuchukia. Anachukia hiyo dhambi tunayoifanya tunapopatia chochote nafasi ya kwanza ambayo Mungu mwenyewe ndiye anahitajika kuwa nayo. Tunabadilika hivi. Utajiuliza kuabudu sanamu hizi kunahusisha nini? Utaona kwamba utu wetu unahusishwa na njia ya kufikiri inabadilika, na hisia na hata maisha yetu ya kijamii yanabadilishwa na kile ambacho tuna uzoefu wa kuwa nacho. Kwa hivyo tunabadilisha uhusiano wa kweli na Mungu kwa mwingiliano usio na maana na uhusiano na usio na maana ambao hauwezi kutuokoa. Mara unapopatia kitu kingine nafasi ambayo Mungu ndiye anastahili, hapo unakuwa umeharibu, unakuwa umebadilisha uhusiano wa kweli ambao ungalipashwa kuwa ama ambao ungalitakiwa kuwa nao na Mungu, na unaubadilisha na uhusiano usiofaa. Anyway, mara unaposhinda kwenye mitandao ya kijamii kuanza asubuhi mpaka usiku, nini ndicho unakipata cha muhimu? Mungu, kumbuka kwamba anataka tuingie katika uhusiano wa kina na wa ndani kabisa pamoja na yeye. Mungu atusaidie sana kwa sanamu zote ambazo tumekuwa nazo katika maisha, wakati social media, sijui chochote ambacho nakijua. Mungu Akusaidie. Na ikiwa ni kusudi lako, omba Mungu aje aharibu hizo sanamu katika maisha yako, ili kwamba tena urudilie ibada ya kweli, rudi madhabahuni. Ikiwa hii ndiyo kusudi lako, basi tuwe na maombi. Baba mtukufu, asante kwa somo hili. Umetuonyesha hali mbaya ya wana wa Israeli walipoabudu sanamu na kwamba ilikuchukiza. Tusamehe kwa muda wote ambao sisi pia tumekuwa na sanamu kwenye karne yetu. Tuwe na uhusiano wa karibu na wewe. Bariki mtazamaji na msikilizaji katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu akubariki unaposambaza somo hii na pia unaposubscribe.